Mimi ni mtu ambayo mara nyingi napenda sana sehemu kuna amani, utulivu na vinginevyo. Leo nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa nini? Nimeona ya kwamba wasanii wawili wakubwa ambao mara ya kwanza uliona ya kwamba wao kuja pamoja ilikuwa kazi ngumu sana. Lakini leo hii namna ambavyo nazungumza wametoa ngoma moja. Jamaa wamekuja pamoja, wamesahau yale ambayo yalikuwa yamewakuta huko nyuma na kuweka vichwa vyao pamoja na kutoa bonge la ngoma ambalo linafanya vizuri. Hao wasanii wawili nataka kuwataja saa hii, ni mmoja anaitwa Rayvanny, alafu mwingine anaitwa Alikiba. Ni mara nyingi tumeona ya kwamba Wasafi Record na King Kiba kulikuwa na ugomvi sana, hawa watu ni kwamba kukuja pamoja ilikuwa ngumu sana. Lakini baadaye tumeona ya kwamba wakati Rayvanny ameamua kutoka Wasafi, akaenda akaanza lebo yake yeye kama COE. Leo ameshirikiana na Alikiba, wametoa ngoma fulani ambayo inaitwa kwa jina inaitwa Naoa. Naoa ni ngoma fulani ambayo iko na maudhui manne makuu ambayo hata mimi nimeipenda sana. Maudhui ya kwanza ni ndoa, kuna maudhui ya ndoa hapo kwa hiyo ngoma, kuna maudhui ya uwajibikaji hapo kwa hiyo ngoma, kuna maudhui ya amani kwa hiyo ngoma, alafu kuna maudhui ya ushirikiano. Hii ni vitu ambavyo vimenifanya nimependa sana hiyo ngoma. Kwa hiyo ngoma, kwa ujumbe mfupi ambao umetolewa hapo ni kwamba, yaani nataka tu kufanya nini, kuhakiki hiyo ngoma kwa kiduchu tu kidogo. Ile ngoma ukiangalia vizuri inahusiana na mambo na kwamba kuna mtu ambaye amekaa sana maisha ya ubachela alafu ameamua kuoa. Alafu wakati kuoa, anayeoa sasa amewajibika, anasema ya kwamba amewajibika kama wakitaka ng'ombe ataongezea mpaka mbuzi mpaka kondoo. Kisha baadaye anasema ya kwamba atapambana kwa hali zote. Kama ni lugha ataongea kila aina ya lugha kulipigania pendo lake. Hii ni ngoma ambayo iko sawa, naomba ya kwamba mfuate wa pale YouTube kwa channel yake Rayvanny, utausikiliza ni wimbo ambao uko na wasia mzuri, ushauri mzuri, mawaidha mazuri, na pia unaburudisha na kuhamasisha. Kile ambacho unachokifanya wewe fuatilia hiyo ngoma, itakuelimisha na utapata mengi. Mimi naitwa MC Tisho, ndo nimeanza safari yangu ya content creator. Please naomba msubscribe, like and comment. Alafu nataka tu tugrow pamoja. Asante.